Ukiwa kwa upanga na wewe utakufa kwa upanga. Unakumbuka Sure Boy alikuwa katika kikosi cha Azam FC akatimukia katika kikosi cha Yanga, na hivi majuzi FEISAL Feitoto alihusishwa kujiunga na klabu ya Azam FC, lakini kwa hivi sasa Feitoto amewasili mahali na yeye mwenyewe alishia picha akisema amewasili mahali tayari kuanza kwa majukumu mapya, lakini hakusema ni wapi. Lakini wachambuzi na wabaini wa mambo wamesema kwamba kule aliposafirishwa amesafirishwa na Azam FC na atarudishwa hapa kwa ajili ya utambulisho mkubwa. Zaka Zakazi ameshia kilio cha mwanaye ambaye anamkumbuka Sure Boy pindi alipokuwa katika kikosi cha Azam FC na kumwambia mwanaye kwamba asijali, atamlipa katika usajili mkubwa ambao unakuja Azam FC. Ni nani huyu? Wabaini wa mambo wanasema atakuwa ni Feitoto. Zaka Zakazi ameshia picha ya Sure Boy akiwa na mwanaye na kuandika hivi: mwaka huu Mungu atakulipa. Bado nakumbuka ile siku mwanangu unalia unaposikia mchezaji wako kipenzi Sure Boy anaondoka kwenye timu yako unayoipenda. Japo sasa hivi moyo umeshakubali kwamba Sure Boy sio mchezaji wako tena, lakini bado chembechembe za maumivu hazijaisha. Maumivu yako ndiyo maumivu ya mashabiki wote wa Azam FC, kwa sababu wote walimpenda Sure, walimzoea na walimuheshimu. Lakini maisha ya wachezaji ndio hivyo yalivyo, leo yuko hapa, kesho yuko pale. Kama ambavyo Mungu alipanga Sure asiwe kwenye timu yako, hivyo hivyo atapanga mchezaji mwingine bora atakuwa kwenye timu yako mwaka huu. Mwaka jana alikuja Kibre Ankamiko na Sopo, mwaka huu atakuja mwingine inshallah. Mungu atakulipa mwanangu, maumivu ni pande zote. 2023 ukawe mwaka wa furaha kwako na mashabiki wenzako wa Azam FC. NB, majukumu mapya. Hii ni nukuu ya Zaka Zakazi akimtuliza mwanaye ambaye amemkumbuka Sure Boy, akimwambia kwamba atamlipa kwa usajili mkubwa ambao unakuja Azam FC. Ni nani huyo kama sio Feitoto ambaye amekuwa akihusishwa kujiunga katika klabu ya Azam FC? Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassani Thabiti.